Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwenye wasaa huu bora kabisa. Langu jina ni Dr. Sheikh Sabasibul-kubra Adishti. Nakukaribisha kwenye kipindi hichi ambacho nitasema nawe kwa muda mchache, lakini lengo langu tuweze kupata faida kupitia muda huu ambao tutaweza kutumia kwa kusemezana mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wametuelekeza na wametuagiza tuweze kwenda nayo. Leo naomba nikueleze kitu ambacho inaweza kikakushangaza, lakini pia kitakupa maalumati mapya katika kichwa chako. Ni hivi, Qur'ani, kitabu hichi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani hii imeonyesha kuwa maisha ya viumbe, maisha ya binadamu, mimi na wewe, maisha ya watu na vinginevyo, Qur'ani inahitajika katika maisha ya viumbe mbalimbali kwa umuhimu wake. Lakini naomba niseme tu kwa upande wa binadamu, mimi na wewe, Qur'ani hii Dr. Muhammad Hani Mar'i kwenye kitabu Mawsua fi Tibb al-Badil sahifa nambari 9 amesema hivi: fi kulli yawm tazdadu hajatu nasi jamia ila al-Qur'ani al-Karim. Akasema kwamba kila siku iendao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inaongezeka haja ya watu wote kuihitajia hii Qur'ani. Sasa lam yaqul, hakusema fi kulli yawm tazdadu hajatul muslimina ila al-Qur'an, hakusema kwamba kila siku inaongezeka haja ya Waislamu kwenye Qur'an, bali kasema tazdadu hajatun nasi jamia, kwamba inaongezeka haja ya watu wote. Maana yake hapa Mkristo asiyekuwa na dini, mwenye dini, maadamu wewe ni binadamu, maadamu wewe ni mtu, Qur'ani unaihitajia sana. Hebu twende katika kuisoma vizuri Qur'ani, baadhi ya maeneo ambayo yatatupa faida katika darasa yetu ya leo. Nataka twende pamoja mimi na wewe moja kwa moja mpaka katika Suratul Rumi aya nambari 54. Tunakutana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yanasema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwati dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimu al-qadir. Haya maneno katika Suratul Rumi ndani ya Qur'ani hii tukufu, ndio uweze kuona Qur'ani namna kuwa ni kitabu cha ajabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kitabu chenye kushangaza. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu alladhi, wewe unapaswa ufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah alladhi, ndiye ambaye khalaqakum min dha'fi, Allah amekuumbeni mkiwa ni madhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwata, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia baada ya kuwa mlikuwa ni madhaifu akawafanya kuwa na nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia tena baada ya kwamba mlikuwa sasa tena mna nguvu, akawafanyeni tena mara nyingine kwa madhaifu, na sasa mkawa na shaiban na mvi. Yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimu al-qadir, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaumba kwa namna anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye Allah ni mjuzi, ni mwenye ilmu na ni mwenye kukadiria vitu mbalimbali kwa viumbe vyake. Hii aya inatufundisha nini? Darasa yetu ya leo tutaishi kwenye hii aya kwa kadri ya muda mchache ambao tutakaotumia inshallah. Mwenyezi Mungu atuongoze. Aya hii inatuambia hivi: wafaqa hadhihi alayatu alkarimat falinsanu fi hayatihi dunya au fi hayati dunya yamurru bi thalath marahil arraisiyya: ad-da'f, quwwat, da'fan, yani da'fan, quwwat, da'fan. Kwamba aya hii tukufu inatueleza ya kwamba mwanadamu katika maisha yako wewe mwanadamu Unapita katika uhai wako wa duniani katika vituo vitatu ambavyo ni vituo mama, na vituo hivi vitatu vimezalisha tena vituo vidogo vidogo vingine vitatu, jumla vinakuwa situ marahil. Mwanadamu unapita katika umri wako katika vituo sita. Ndio sehemu ambapo ningetaka tukumbushane, na yote haya yako ndani ya Qur'ani, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tukufu anatueleza mimi nawe tufahamu kwamba sisi katika safari yetu ya maisha ya ulimwenguni hapa tulipo, tufahamu ya kwamba tunapita katika vituo sita pekee. Lakini kwa mujibu wa aya hii imezungumzia vituo vitatu ambavyo ni vituo mama. Ndani ya vitatu hivi ndiyo kunapatikana tena vituo vingine vitatu. Tuende vizuri hapo tuweze kufahamiana vyema. Katika vituo hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametamka kituo kwa jina lake akasema khalaqakum min dha'fin. Dha'fin ni kituo namba moja raisi ambacho mwanadamu anapita hapo. Dha'fin kwa maana katika udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kisha baada ya kuwa mlikuwa wadhaifu akajalia tena kwamba mkawa na nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Akajalia tena baada ya kuwa mlikuwa na nguvu mkawa sasa ni madhaifu tena, na wakati huu mkawa na mvi. Allah anaonyesha vituo vitatu kwamba unapozaliwa mwanadamu unakuwa mnyonge, mdhaifu, dhaifu, unakuwa mtu mnyonge kabisa, hauwezi kukaa, hauwezi kusimama, hauwezi kusema, hauwezi chochote ukiwa ni dhaifu. Lakini baada ya muda unapata kufikia katika umri wa nguvu, kijana, unakuwa kijana mna nguvu sawa sawa. Maisha yanapoendelea, uhai ukiwepo kwako, unafika sehemu tena unaingia katika kituo namba 3 cha udhaifu wa pili. Hapa sasa unakuwa na mvi, na wakati huo unakuwa ni dhaifu ambao zile pirika ulikuwa unaziweza wakati wa ujana sasa hautoziweza tena. Hivi vituo vitatu ni vituo mama. Ndani ya vituo hivi vitatu Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya mwanadamu anapita, ndio pamezalika kila kituo kimoja kimezaa kituo kingine kimoja, na jumla vitatu hivi vikazaa vituo vingine vitatu, mwanadamu akawa anapita kwenye vituo sita vya umri wako. Ni vyema ukafahamu hapo ulipo wewe upo kwenye kituo namba ngapi, ili ufanye maandalizi ya maisha yako kwa malengo uliokuwa nayo. Ni vyema ukafahamu unapita vituo sita na wewe umefika kituo namba ngapi, ili uweze kupata msaada katika kuikontrol maisha yako, hata mipango ya kimaisha kidunia, mipango yako kidunia, sambamba na mazingira mazima ya kujiandaa na akhira yako. Ni vyema ukajua upo kituo namba ngapi. Sasa kituo hichi cha kwanza ambako ni dhaaf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokizungumzia udhaifu wa kwanza, khalaqakum min dha'f, amekuumbeni mkiwa ni madhaifu. Kituo hichi tukapata vituo viwili, yani marhalatu at-tufula wa marhalatu tunasema al-marahiq. Yani tukapata vituo viwili. Tufula ni kile kituo ambacho kuanzia wewe ukiwa mchanga kabisa, ndio kwanza umezaliwa, kuanzia sekunde ya kwanza, dakika ya kwanza, saa ya kwanza, siku ya kwanza umezaliwa, unakuwa upo kwenye kituo namba moja kinaitwa marhalatu tufula. Na kituo hichi namba moja kipo kwenye ile khalaqakum min dha'fi, ndio ile sehemu Mungu aliposema amekuumbeni mkiwa ni madhaifu. Mtoto anapozaliwa anakuwa ni dhaifu kweli kweli. Kisha baada ya muda, kuanzia siku ya kwanza hiyo mpaka mtoto anapotimiza umri wa miaka 6 na miezi 11 na masiku kadhaa kabla ya kuingia miaka 7, mtoto huyu anakuwa yuko anaishi katika kituo kinachoitwa marhalatu at-tufula. Anapoanza mwaka wa 7 mwanadamu anakuwa ameingia kwenye kituo namba 2 kinachoitwa marhalatul marahiqi. Kinaanza mwaka wa 7 moja kwa moja kinakwenda mpaka mwaka wa 15. Sasa kituo hichi almarahiq ndo kituo pekee ambacho mzazi akiwa makini dhidi ya mwanaye anaweza kumsaidia mwanaye Na kutengeneza future ya mwanaye kwamba kwa uwezo wa Mungu huyu mtoto atakuja kuwa nani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Foundation yake inatengenezwa hapa, na haya si maneno yangu tu, hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia ameonekana akituambia tuamrishe watoto zetu kuanza kuswali wakitimiza umri wa miaka 7. Manake huu ndo umri pekee wa kituo namba 2 cha marahik, kituo ambacho mtoto unaweza ukamzoesha kitu na akakuwa nacho, akaathirika nacho na maisha yake ya mbele akaishi na kupita katika njia hiyo. Na kituo hichi kimekwenda, Mtume ameendelea kuhamasisha na kuelekeza watu kwa mkazo mkubwa kwamba anapofikisha mtoto miaka 10, ukaona kila ukimwambia habari ya swala hakuelewi, mchape bakora kabisa, kwa sababu ya umuhimu wa kituo hichi. Ni kituo ambacho ndio kinatengeneza future ya mtoto au future ya mwanadamu kuanzia mwaka wa 7 mpaka mwaka wa 15. Mwanao ukimwacha ukashindwa kumtengenezea foundation bora, kuna hatari ya maisha yake huko mbele yakawa yameharibika kabisa. Lakini ukimtengenezea vizuri foundation bora katika umri wa miaka 7 mpaka 15, unaweza kupata nafuu na kumfanya mwanao akawa katika waja wazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana yake tumefahamu kwa kuanzia mwaka wa 7 ni kituo namba 2 cha umri wa mwanadamu, na ndio kituo muhimu sana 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 ambacho wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, kama utanifuata vyema kwenye darasa zangu hizi, pia utajifunza vitu vingi sana na unaweza ukamsaidia mwanao kumtengenezea foundation bora. Na hii ni kwa mujibu wa Qur'ani na si kwa maneno ambayo tunayatoa kichwani, bali ni kwa mujibu wa Qur'ani ili tuweze kupata wepesi. Na yote haya ninayozungumza mimi, vituo vyote hivi vimetokana na Ayatul Karim katika Suratul Rumi aya nambari 54, vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimu al-qadir. Sadaqallahu al-azim. Haya maelezo ndiyo ambayo yanatokana na aya hii. Kwa hivyo ni sehemu ambayo mwanao kama utaweza kumwandaa vizuri katika wakati huu wa mwaka wa 7 kwenda mpaka mwaka wa 15, kituo nambari 2, ni sehemu ambayo unaweza kupata faida katika maisha ya mwanao na baadaye ukamuona mtoto wako anakuwa katika hali nyingine kabisa. Zingatia haya ninayokuambia. Maana yake jitahidi kuanza kumlisha maadili mazuri mwanao, jitahidi asikie maneno mazuri, jitahidi mwanao asikilize vitu vizuri mara nyingi, jitahidi mwanao awe anaona vitu vizuri mara nyingi. Sasa bil asif, kwa bahati mbaya kabisa leo huu umri ambao ndio umri nyeti, umri muhimu sana, kituo namba 2, ndio utakuta ukifanya research kwa watoto kati ya maneno mazuri na maneno mabaya kwa siku, kwamba watoto wanasikiliza maneno yepi, utakuta maneno mabaya, vitu vibaya vya ovyo ovyo, miziki ya ovyo ovyo, mambo yasiyokuwa na maana, mtoto anasikiliza kwa asilimia 80 mpaka 90, asilimia 20 au 10 ndo anaweza ukaona anasikiliza mambo mazuri, labda ndio anasikilizwa Qur'ani, labda ndio anasikilizwa masuala ambayo kimsingi yanajenga katika kuwa mtoto mwema. Hii ni hatari sana. Alafu wakati mwanao kwenye umri huu nyeti, hebu fikiria mpaka Mtume ameamrisha kuanza kumwamrisha mtoto kuswali mwaka wa 7. Mtume akuishi hapo akaweka mkazo, ikifikia miaka 10 mpige bakora kama hataki kuswali. Maana yake ni umri nyeti nyeti nyeti. Ukicheza na umri huo maana yake umepoteza. Kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad, maana yake ukiona anaamrisha kuswali na kutia mkazo wa bakora, anaonesha ni sehemu muhimu sana. Wakati huo huo utakuta watoto hawa katika umri huu ambao ni umri muhimu sana, ndio utakuta wanaongoza baina ya vitu wanavyoviona na kuvitazama, vitu vizuri vyenye kuwajenga na vitu vibaya vyenye kuwabomoa. Watoto hawa hawa utakuta wanatazama mara nyingi zaidi vitu vyenye kuwabomoa, vitu vya hovyo ambavyo vinaweza kuwatengeneza kuwa watu wa hovyo katika masiku ya baadaye. Wakati huu sisi wazazi tunatamani tuone watoto wetu wakiwa ni wema, watoto wazuri. Wakati ule wema wao unajengwa kupitia kituo hichi namba 2, kwa kufuata misingi bora, kuwaelekeza mazingira mazuri ambayo wao wanaweza wakaishi nayo, kwa kuona vitu vizuri ambavyo wanaweza kujifunza, kusikiliza vitu vizuri ambavyo wanaweza kujikuta katika hali iliyokuwa bora. Badala yake sisi tunawapa vitu vya ajabu, tunawaruhusu waone vitu vya ajabu, tunawaruhusu wasikie vitu vya ajabu. Hii tunasema kabisa kwamba ni Qur'ani ambayo inashangaza namna inavyotuelekeza. Kama tutaamua kuishi kwa kuifuata Qur'ani inavyotaka, wallahi tutakuwa ni umma uliokuwa bora zaidi. Watoto wetu, familia zetu zitakuwa familia bora kwa mujibu wa utaratibu huu ambao tunakwenda tukielezana kupitia aya hii. Watoto leo utaona muda mwingi sana watoto tunaona sisi wazazi kama fahari, mwanao anachukua muda mwingi sana kufuatilia katuni. Katuni ambazo wengine hawaelewi tu. Zipo katuni ambazo mwisho wa siku zinatengeneza kitu kibaya, na wazungu wameandaa hizi katuni katika malengo ya kumfanya huyu mtoto asiwe na muda wa kusoma dini, asiwe na muda wa kufuatilia masala mazuri, awe anapoteza muda kwa kushangaa kutazama vikatuni vile ambavyo kimsingi ule muda wake uishe. Yani lengo la hawa watu maadui wa Uislamu ni ule muda wa mtoto kuwa bora, mtoto kuwa mzuri, mtoto kuweza kuchukua material mazuri, kupata foundation nzuri ya dini yake, ya maisha yake, upotee akiwa yeye anashughulika na katuni na vitu vya ovyo. Na haya ndiyo ambayo tunashuhudia. Ndugu yangu mzazi, na kuomba zinduka sasa. Mwanao usimruhusu sana kudili na masuala ya makatuni na vitu vya ovyo ovyo kwa muda mwingi, kwa sababu muda huu aliokuwa nao ndio muda pekee. Ukipita umepita na mambo yake, na inawezekana ukapata taabu sana kumwandaa masiku yajayo. Kwa makini sana, mwelekeze mwanao kufuatilia, mtengenezee utaratibu mwanao kufuatilia, kusikiliza vitu vizuri ambavyo vitamjenga katika maisha yake ya baadaye kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo naomba leo niwe nimechangia kukuzindua kwamba muda aliokuwa nao mwanao kuanzia miaka 7 sio muda wa kumchezea. Kwa makini sana, akiupoteza huo muda huwezi kupata tena nafasi nyingine zaidi ya hiyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sehemu ya pili akasema, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, kwamba kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kumfanya huyu mwanadamu baada ya kwamba alikuwa dhaifu kwenye vituo viwili, cha kwanza dhaifu sana, cha pili udhaifu unakwenda unapungua. Mtoto akiwa mchanga dhaifu, hawezi kukaa chini, mifupa haikazi, kila kitu hakiwezekani, anakuwa ni dhaifu na aliyokuwa kiwango cha juu kabisa. Lakini akija mpaka mwaka wa 7, kituo namba 2, bado ni dhaifu kwenye baadhi ya maeneo. Mtoto akiwa na miaka 7, 8 mpaka 10, 15, bado kuna baadhi ya vitu hawezi kufikia kisawasawa, anakuwa dhaifu, lakini ule udhaifu unakuwa umepungua kutoka kule ambako alipozaliwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, kisha Allah akajalia baada ya kuwa dhaifu sasa Allah akafanya watu au binadamu kuwa na nguvu. Sasa kwenye quwwata hapa wanawazuoni wakasema pamebeba vituo viwili, kimoja ni marhalatu ashabab na cha pili marhalatu arrujula. Maana yake ni kwamba katika kituo namba 2, hichi kituo mama namba 2, ambapo ni baada ya kuwa ni madhaifu, Allah akasema akawafanyeni kuwa na nguvu. Hapa kwenye nguvu ndo pakabeba vituo vingine viwili, kimoja ni ashabab kuanzia mwaka wa 15. Kwa kijana yoyote, mwanadamu yoyote akiwa na umri wa miaka 15 anakuwa yupo kituo namba 3 ambacho kinaitwa marhalatu ashabab, ndio sasa ule ujana wenyewe unaanza. Huyu sasa anakuwa ameingia kwenye kituo cha 3 kinachoitwa marhalatu shabab, ule ujana wenyewe sasa ndio unakuwa unaanzia hapo. Kidini sisi tunasema mtu anazingatiwa kwamba ni mkubwa mara baada ya kuwa mumayiz, ameshabaligh, amekuwa mumayiz, anaelewa zuri na baya. Kwa wakati huo sisi tunamwitikadi kwamba huyu ni mtu mzima. Lakini kidunia na baadhi ya serikali kama nchi yetu Tanzania ndio imeweka utaratibu kwamba mpaka afikishe miaka 15, miaka 18 ndio tunasema huyu amekuwa mtu mzima miaka 18. Lakini katika upande wa masala ya kidini, mtoto akishafikisha miaka 15 akawa ni mumayiz, tunasema huyu mtoto tayari anazingatiwa kama ni mkubwa. Ndio maana kituo namba 3 marhalatu shabab kinaanzia hapo kwenye 15 na kitaishi hichi kituo mpaka miaka 39. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye ana miaka kuanzia 15 mpaka mwaka wa 39 Afahamu ya kwamba anaishi kituo namba 3, marhalatu shabab, na hichi kituo ni kile kituo ambacho matamanio ya huyu mwanadamu yanakuwa tayari yamekwisha kuwa yako on, yanafanya kazi. Kwa hivyo hapa maana yake kama huyu mtoto haukumlea vizuri, kituo namba 2, miaka 7 mpaka 15, hakumpa maadili mazuri, huyu mtoto atakutana na wakati mgumu. Mwili wake tayari umeshaingiwa na matamanio, sasa yanafanya kazi, anatamani, na wakati huo hukumwandaa vizuri. Ndipo kama ni mtoto wa kike ataibukia kwenye umalaya wa hatari, nakuwa ni malaya asikii, kwa sababu anakuwa na sharwala, anawashwa washwa tu, na tayari hana tena discipline, hana tena mipango kujizuia, yeye anakuwa anawashwa tu na anakwenda kutoa huduma huko. Hii inakuwa ni hali ya hatari kabisa. Lakini kama mtoto wa kiume ndio unampata anakuwa kama vile dume la jibwa vile, linakuwa anahangaika muda wote, haelewi kitu, anatafuta majambo, kwa sababu wakati huu tayari matamanio ya nafsi yake yashakuwa anafanya kazi. Lakini kikubwa, kama ulimwandaa huku nyuma katika mazingira mazuri, akawa anasikiliza vizuri, akawa anaona vitu vizuri, itamsaidia kubalance ile hali ya matamanio wakati ambapo sasa tayari anafanya kazi. Kuanzia mwaka wa 15 tunakwenda zetu mpaka mwaka wa 39, bado kijana, bado mwanadamu, yupo kituo namba 3, marhalatu shabab, miaka kuanzia 15 mpaka mwaka wa 39. Je, wewe uko kwenye mwaka wa upi? Jibu la miaka uliokuwa nayo ndio jibu la kujua kwamba upo kituo namba ngapi. Maana yake kama tayari umeshaingia kwenye kuanzia 15, 20 kwenda zako mpaka 30, 39, wewe tayari umeshapita vituo viwili nyuma, upo kituo namba 3. Sasa basi, hapo ulipo ndo upo katikati, umebakiza vituo vingine vitatu tu maisha ya umri wako, kwa maana umri wako huu wa maisha ya kiduniani yawe tayari yamefikia ukomo. Yamebakiza ni vituo vitatu peke yake. Umeshapoteza vituo viwili, maana yake bado vituo vitatu. Sasa kuanzia mwaka wa 40, unapoingia mwaka wa 40, mwanadamu anakuwa yupo kwenye kituo namba 4. Hichi kituo kinaitwa marhalatu rujula, kituo cha utu uzima. Kila aliyekuwa na miaka 40 huyu tunamwita ni mtu mzima, hayupo kwenye ujana na hayupo kwenye uzee, ni mtu mzima. Maana yake sasa hapo ndio umri ambao tumeuona hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alikhiari kumkabidhi utume alipotimiza miaka 40, ishara ya kwamba sasa wakati huo huwa inazingatiwa kwa binadamu anayetimiza miaka 40 kuwa ule utulivu na ujenzi wa akili unakuwa umejenga, umekomaa kisawasawa, anakuwa mtu makini sana. Hii inaashiria kwamba ukimuona mtu ameshafikisha miaka 40 alafu akaendelea kuwa ni mtu wa hovyo hovyo tu, ni msela wa ovyo ovyo, analeta usela usioeleweka, mtu ambaye anakuwa hajielewi, ana mambo ya hovyo, asilimia kubwa sana huyu huwa ni ishara ya kwamba anaweza kuwa mtu wa hovyo hata mwisho wa maisha yake, kwa sababu miaka 40 imezingatiwa pia ni miaka ya kutafakari, ulitoka wapi, upo wapi, unaenda wapi. Wengi alhamdulillah huwa wanaanza kubadilika wanapofikisha umri huu wa miaka 40. Unamwona mtu anaanza kuchange, anabadilisha mfumo, alikuwa mtu wa ovyo ovyo, anaanza kuwa mtu wa maana, na wengine hata wanashikamana na ibada, wengine hata wanakuwa katika mazingira mazuri, kwa sababu tayari ndo umri wa kutafakari, wewe nani, umetoka wapi, uko wapi, unakwenda wapi. Hichi ni kitu ambacho ningependa pia ukizingatie mpenzi mtazamaji katika mazingira haya biaunillahi alkarim. Lakini vituo hivi viwili, shabab na rujula, ndo vipo katika ile sehemu ya pili ambayo Allah alisema thumma jaala min ba'di dhafin quwwata. Hapo kwenye kuwa, kwenye nguvu ndio unapata shabab na unapata rujula, kwa maana miaka kuanzia 15 mpaka 39, na hii kuanzia mwaka wa 40 inakwenda mpaka mwaka wa 59. 40 unakwenda mpaka mwaka 59, bado ni mtu mzima. Mtu yote ambaye ana miaka mpaka 59 sio mzee, anakuwa bado ni mtu mzima, na hapo bado mwili bado pia unazo nguvu, labda kama mtu awe amedhoofu na maradhi. Kama mtu hana maradhi bado anazo nguvu kadhaa anakuwa anaweza kuwa nazo. Hivyo basi mwanadamu unabidi ujichunguze, wewe ambaye una miaka kuanzia 30, kuanzia 15, 30, 39, 40 mpaka 59, maana yake wewe ujue upo kwenye kituo namba ngapi. Unaanzia 40 upo kituo namba 4. Namba 4 unakwenda mpaka 59 ni kituo namba 4. Kituo namba 4 kuanzia 40 kwenda mpaka 59. Kama upo kuanzia 15 mpaka 39, wewe upo kituo namba 3. Ni wewe kutafakari tu, uliyefikisha kituo namba 4, maana yake mbele yako kuna vituo viwili tu vya umri vilivyobakia vya wewe kuishi katika maisha haya ya ulimwengu. Inabidi uongeze tafakuri kwa kufanya ibadati, masala ya kheri, kufanya masala ya mema, kufanya jitihada katika kheri, kubadilika pia na kuwa ni mja mwema, kutengeneza safari, kwa sababu tayari umebakiza vituo viwili peke yake. Sasa basi tunakuja kumalizia aya yetu, sehemu ya mwisho inasema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kisha akajalia baada ya kuwa mlikuwa na nguvu, sasa tena akawafanya kuwa madhaifu, na dhaifu ya pili mkawa na mvi. Hapa Mwenyezi Mungu amekwenda moja kwa moja katika kuingia kwenye utu uzima sa uzee. Hapa tunapata vituo viwili, kimoja marhalatu alkahula na kingine tunapata marhalatu ashaykhuha. Alkahula ndo kituo ambacho alichofishwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume kapewa utume kituo namba 4 rujula kuanzia mwaka 40, kituo namba 4 kuanzia mwaka wa 40 mtume ndo kapewa utume, na akafishwa kituo namba 5 ambacho ni marhalatul kahula kuanzia mwaka wa 60, ndio kinaanzia mwaka wa 60 na mpaka kufikia mwaka wa 69. Ni kituo namba 5, 60 mpaka 69. Mtume kafishwa akiwa na miaka 63. Maana yake mtume kafishwa katika marhalatul kahula, kituo hichi namba 5. Na ukifika kuanzia mwaka wa 70, wewe sasa unakuwa upo kituo cha mwisho kabisa kinachoitwa marhalatu shaikhukha. Hapo tena hakuna kituo kingine mbele yako. Hata kama utaishi miaka 70, 80, 90, 100, 200, kituo ni kimoja tu ulichokuwa unaishi. Hichi kituo kinaweza kuwa kirefu kutokana na uhai ambao uko nao. Hamna kituo kingine zaidi ya hicho. Lakini kituo hichi ndio kituo kile ambacho ukiingia tu unakutana na taghayurat ambazo inshallah kipindi kijacho nitaanza hapa. Tutaangalia mabadiliko ya aina 5 ambayo mwanadamu anaingia anapoingia katika marhala hii, kituo cha sheikhukha. Unapokuwa tayari ni mzee, kuna mambo matano unakutana nayo. Mambo hayo inshallah nitazungumza kipindi kijacho, kwa sababu hapa nikupe dondoo tu. Ukiingia katika uzee tu unaanza kukutana na taghayurat ajismia. Subhanallah. Cha kwanza ambacho kinakupokea ni mabadiliko ya kimwili. Mwili wako unaanza kubadilika. Utauona mwili wako unaanza kuwa tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa zamani. Kituo namba 2 nitakuchambulia hapa, ujue kwamba unapoingia kwenye uzee, ili hata wewe ambaye unayemlea mzazi wako ujue unamleaje. Mzee ana mabadiliko anayapitia, mabadiliko ya aina 5 nitakuelekeza hapa. Ukiyafuatilia haya utapata radhi ya mzazi wako namna utakavyomaliza naye. Utajua namna gani umlee, uende naye vipi ili muende sambamba. Vinginevyo wazazi wengi kwa sababu watoto hatujui mabadiliko wanayoyapitia, wengi tunafiwa vibaya na kukosa radhi za wazazi kwa sababu hatujui zile hatua ambazo wanapitia wazazi wetu. Na hatua hizi ambazo wanapitia wazazi wetu si za kwa wao peke yao. Hata wewe Allah akikupa umri ukafikia wakati na wewe ukaingia kwenye uzee, na wewe utapitia hatua hizi zote ambazo wanapitia hawa wazee wetu. Kwa hivyo inshallah nitachambua hizi hatua na namna zilivyo. Ukifuatilia utamlea mzazi wako vizuri sana. Cha kwanza ni mabadiliko ya kimwili. Na kwenye mabadiliko ya kimwili hapa, Allahu Akbar, kuna maneno mzee anasema, inshallah nitachambua wakati huo kwenye kituo namba 2, lakini kuna maneno mafupi tu yanasikitisha, lakini mzee anayasema na wewe ukizeeka utayasema.
Yanasema hivi: waj'ul mafasil wa huwa aisaru ma laqitu min al-adha radalladhi istahsantuhu wannasu fi hadhi kadha falumru mithlu al-ka's yarsubu fi awakhiriha kadha. Haya maneno ndo mzee yoyote huwa anayasema, na wewe utayasema ukizeeka. Unasema hivi: waj'ul mafasil, jambo la kwanza la mabadiliko ya mwili wa mwanadamu anapoingia kwenye uzee ni waj'ul mafasil, yani anaanza kukutana na maumivu ya viungo. Mzee utamsikia akilalamika kidogo, mwili, mgongo, mguu, kiuno. Mabadiliko yanaanza kwenye mwili wake kuwa na maumivu ya viungo. Waj'ul mafasil wa huwa aisaru ma laqitu min al-adha, maumivu ya viungo vya mwili wangu, mzee anasema ndo jambo la kwanza nimekutana nalo katika maudhi ya kuingia maisha haya ya kituo hichi cha uzee. Akasema radalladhi istahsantuhu, yamerudi yale yote nilikuwa naweza kuyafanya vizuri, nilikuwa naweza kuyafanya vizuri, yale yote yamerudi. Mfano, nilikuwa naweza kukimbia sana, mimi siwezi tena kukimbia, yote yamerudi. Nilikuwa naweza kucheza mziki, kwa wale wanaocheza mziki, nilikuwa naweza kufanya kadhaa kadhaa, yote yale siwezi tena. Nilikuwa naweza kucheza mpira, siwezi tena. Nilikuwa naweza kufanya mambo kadha wa kadha kwa umakini, kwa ushapu na wepesi, leo siwezi tena. Radda alladhi istahsantuhu, yamerudi yale yote nilikuwa nikiweza kuyafanya kwa makini, kwa uzuri zaidi, yote yamerudi zake, siwezi tena kuyafanya. Wanasu fi hadhi kadha, na watu wote waliofikia umri kama wangu wanapitia hali hii. Huyu mzee anasema wote waliofikia umri kama wangu wanapitia hali kama hii. Falumru mithlu alkas, basi fahamu ya kwamba umri wako wewe ni kama ilivyo glass, yarsubu fi awakhiriha kadha. Glasi kawaida ukitia maji machafu ambayo yana vumbi sana, halafu ukaituliza kwa muda mrefu, ile vumbi yote kawaida yake huwa inakuja inashuka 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 inakaa chini, alafu yale maji kwa juu unaona yanakuwa masafi meupe, yamejichuja yani. Unaweza hata ukanywa kidogo, ikifika sehemu ile ya vumbi ukamwaga. Kwa hivyo ujana ndio yale maji yalojichuja yale masafi juu, lakini huku chini ndio kuna uchafu. Maana yake unapokwenda umri wako ukifikia kwenye uzee, unafikia sasa ile sehemu ya taka ile ya ule uchafu, ndio sasa majanga yanaanza hapo. Allahu Akbar. Sasa nikwambie, tujiandae na darasa hizi ambazo tutaendelea kupeana, tuweze kujua namna gani ya kujiandaa wewe mwenyewe. Faida ya darasa hizi ni kwamba mwenyewe utapata kujijua ni nani, uko wapi, kituo namba ngapi umefika, unaelekea wapi, nini unatakiwa ufanye. Faida ya kwanza. Faida ya pili, utapata kujua wazazi wako waliofikia umri huo, unaishi nao vipi, unawaleaje ili upate radhi zao. Ni ndani ya Suratul Rumi aya nambari 45, ndiyo msingi wa darasa yetu hii. Langu jina ni Dr. Sheikh Sabasibul-kubra Adishti. Tukutane kipindi kijacho, tutaanza kuangalia mabadiliko ya aina tano ambayo mwanadamu anayafikia, anaingia maadamu tu anapoanza safari ya utu uzima uzee, anakutana na nini? Inshallah kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.